Swala la mafunzo ya kijeshi ni swala msingi sana. Hawa ni wapelelezi wetu, watajiunga na kitengo cha upelelezi. Kwa wamekaa miezi 3 hapa kwa ajili ya kujifunza namna ya kupeleleza, kujifunza fomu mbalimbali za jeshi la polisi, lakini kikubwa zaidi kujifunza swala la weledi, swala la maadili. Kwa leo nitaka kuja kuona wamejifunza kiasi gani, changamoto ni nini, ili kusudi baadhi ya wengine ambao watakuja baada hii kozi kuwa imekwisha tuone hayo mapungufu tuweze kuwasaidia. Lakini kikubwa ni kwamba inaonekana wamejifunza vizuri, wameelewa utendaji wa CID, wanatakiwa kufanya nini na watakiwa kufanya nini. Lakini nimesisitiza sana swala la mrundikano wa vielelezo, kwa sababu ndio wanakuwa na vielelezo. Hatulitaki mrundikano wa vielelezo, vielelezo muda mfupi uweze kuondolewa kwenye vituo vya polisi. Lakini pia nimezungumzia swala la mrundikano wa mahabusu, kwa sababu ndio wanapeleleza cases. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba ule muda ambao tumewapa miezi 6 kwa kesi ndogo ndogo na mwaka mmoja kwa kesi kubwa, lazima wauzingatie. Lakini lingine nimezungumzia sana swala la rushwa, kwamba ukijiingiza kwenye rushwa, ukikamatwa na rushwa utawajibika kwa mujibu wa sheria, na kubwa zaidi na kwamba tunakufukuza jeshi na kupeleka mahakamani. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tunakumbushana mambo ya msingi katika upelelezi, lakini kuhakikisha kwamba wanapoondoka hapa sasa waende kutimiza haki, waende kufanya kazi zao vizuri, watende haki, wawaheshimu watu, na hakikisha mwisho wa siku tunapopeleka mtu mahakamani adhabu ipatikane. Kumpeleka mtu mahakamani, mtu mahakamani alafu anaachiwa, inakuwa sio sahihi. Wakati mwingine inatokea na sisi wenyewe kutokuwa tumejipanga vizuri na upelelezi labda unakuwa haujakaa vizuri. Nimesisitiza kuhakikisha kwamba kabla mtu hajapelekwa mahakamani tuwe tumejidhihirisha na ushahidi tulionao, ili tunapopeleka mahakamani basi sheria iweze kuchukua mkondo wake na kuwezekana adhabu itolewe.